Katika stori iliyopita basi nilikusogezea kitu ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara kuhusiana na tamko la waziri mwenye dhamana ya michezo hapa nchini Dr. Harrison Mwakyembe, na yeye basi yupo kinyume kidogo na kauli ile ambayo kauli yenyewe ni kwamba wachezaji wa kigeni wasajiliwe watakaochezea Ligi Kuu Tanzania Bara wasajiliwe wasiozidi watano, tofauti na sasa ambapo wanasajiliwa ama wapo wachezaji 10 na ilikuwa ni ruhusa kusajili wachezaji 10, lakini ameomba basi idadi hiyo iweze kupunguzwa, akitoa agizo hilo kwa BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Basi amekuja na kauli Haji Manara, na kupitia ukurasa wa Instagram nimekusomea katika habari iliyopita, na alishia katikati akakwambia katika mwendelezo wa makala hiyo basi tuweze kujiunga na ukurasa wake wa Facebook, na mimi nikaona sio vibaya kama basi nitaendeleza pale nilipoishia kwamba Facebook ameendelea kusema nini. Haji Sunday Manara ameandika ujumbe mzito, ujumbe mrefu, amehusisha Azam, Simba na kwingineko basi, na vyote hivi mambo mazuri haya yote unayapata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Wacha tuanze mwanzo ili nisije nikaanzia pale nilipoishia then nikachanganya wengine ambao hawakuweza kusikiliza story ambayo imepita. Ameandika hivi: tunajiandaa kukosea zaidi, Haji Manara. Wakati huu janga la ugonjwa hatari wa korona likichachafya dunia, habari kubwa ya kispoti nchini ni kuhusiana na wazo la mheshimiwa mwenye dhamana ya michezo nchini Dr. Harrison Mwakyembe la kutaka kupunguzwa kwa idadi ya wachezaji wa kigeni wanaocheza katika ligi kuu nchini toka 10 sasa na kufikia 5. Hoja ya waziri ni kuwa wachezaji wa kigeni wanawanyima wachezaji wetu wazawa fursa zaidi ya kucheza na hatimaye kutokuwa na kikosi bora cha timu ya taifa. Hapo ndiyo tunapojiandaa kukosea zaidi, maana huko nyuma tushakosea sana kiasi cha kwamba leo Tanzania sio nchi bora katika mchezo huo unaopendwa zaidi duniani. Tumekosea kwenye mipango yetu na maamuzi yetu kama hayo, lakini tunaona haitoshi na sasa tunajiandaa kukosea zaidi ili Tanzania isifanikiwe kisoka. Ndio makosa yetu ni kuona Tanzania ni kisiwa na inaweza kuja na mikakati na mipango tofauti na tukaweza kuwa bingwa wa Afrika na hata dunia. Tunaweza kufuta mashindano ya vijana na watoto kote kuanzia ngazi za mtaa hadi mashuleni na tukawa na ligi bora duniani. Tunaweza kuviacha viwanja vya watoto kuwa makontena ya kuuzia pombe na bado tukawa na rundo la vikombe vya kimataifa. Tunaweza kugeuza viwanja vya Jangwani stendi ya mabasi na bado siku moja Tanzania ikamtoa Messi na Ronaldo kwa wakati mmoja. Kiufupi, Tanzania tunajua kuliko Misri au Ghana katika soka na tuna mipango mizuri kuliko hata Uholanzi, labda tunawazidi kidogo tu Morocco na Brazil. Wakati nchi nyingine zikitegemea uzalishaji wa wachezaji wadogo katika vituo vyake imara vya mafunzo ili kuwa na timu bora ya taifa, sie tunafikiria kuwa na ligi ya wazawa watupu kina Makumbi Juma na Moses Mkandawire. Wakati nchi nyingine za Kiafrika zinajitahidi kuweka mazingira rafiki ya kutoa fursa zaidi kwa wachezaji wao kwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya ili wawe na kikosi bora cha timu ya taifa, sie tunaona dawa ya timu imara ya taifa ya Tanzania ni kuwapunguza kina Kagere na Morrison na kuwaacha kina Tenende na Kayete wawe peke yao ili tupate Taifa Stars. Ahadi sijui tunafeli wapi? Tunaendelea kuchagua kushindwa kila siku kwa mipango ya kivyetu vyetu, kwa mikakati ya kisiwa chetu chenye majuzi kuliko nchi yoyote ulimwenguni, kisiwa ambacho sio ajabu kukuta mwanasiasa anageuka kocha wa mpira na daktari wa binadamu kuwa mkurugenzi wa idara ya michezo nchini. Wakati nchi nyingine kama sio zote Afrika zinatumia wachezaji wanaocheza soka la kulipwa nje ya bara hili kwenye timu zao za taifa, kisiwa chetu cha wajuzi kinafikiria kuendelea kuwatumia kina Ikupilika Mkoba wa Lipuli kuwafunga kina Mo Salah wa Liverpool na Misri na kina Mahrez wa Manchester City na Algeria. Hii ni kuamua kushindwa asubuhi tu. Hivi.
Hatujui kuwa bila wale wachezaji wa nje wa nchi Simba isingeweza kufuzu kwenye hatua ya makundi na hatimaye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Labda tuna lingine, lakini kwa hili la kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni katika ligi kuu halitusaidii timu ya taifa wala mpira wetu kwa ujumla. Zama zimebadilika na mpira wa miguu umebadilika sana. Soka sasa ni biashara kubwa duniani. Soka sasa sio mchezo wa wanasiasa kutengeneza majina yao, ni mchezo wenye weledi na unaingiza mapato makubwa kuliko mchezo wowote kote ulimwenguni na Tanzania ikiwemo. Sizungumzii mapato ya milangoni pekee. Fikiria kodi ambayo serikali yetu inapata kutokana na sekta hii iliyojirasimisha yenyewe. Fikiria pia uwanja ule mkuu wa taifa ungepataje idadi ya mashabiki 60,000 bila shughuli za uhakika za kina Kagere na Clatous Chota Chama? Hebu ngoja niwaulize, kabla ya ujio wa hawa wachezaji 10 wa kigeni, lini tushawahi kucheza kombe la dunia? Lini tushawahi kuwa bingwa wa Afrika? Wakati wanacheza kina Kiwelo Musa na Ibrahim Magongo pamoja na Waswahili pekee yao, tushawahi kufuzu hata mashindano ya vijana chini ya miaka 17 katika ngazi ya dunia? Halafu tupige hesabu nyepesi tu, vilabu vya ligi kuu vipo 20. Ni klabu tatu pekee zenye idadi ya wachezaji 10 10 wasio raia Tanzania. Kwa hiyo ni wachezaji 30 tu, labda ni zaidi ya nyingine 10 toka katika vilabu vingine kati ya wachezaji zaidi ya 500 wanaocheza ligi kuu. Sasa hawa wachezaji 40 ndio wanaofanya tusifanye vizuri timu ya taifa. Hawa wengine wanashindwa nini kupeleka World Cup? Waingereza walianzisha utaratibu huu na ikaja kuwa gharimu baada ya kuona vilabu na hata timu yao ya taifa haikufaidika na ubaguzi huu usio na tija. Serious, unaweza kumfunga Mazembe na kina Boko peke yao bila uzoefu wa kina Morrison na Chirwa? Nisiandike maneno mengi nikakwaza waziri wangu na baba yangu ambaye aliwahi kuniambia baba yako Sunday ni zaidi ya kocha uwanjani. Ila kwa hili daktari bingwa wa sheria itakuwa kwa bahati mbaya hukufuatilia kama PhD inavyotaka. Serikali ije na mpango wa uwekezaji katika uwanda wetu huu wa soka, ije na mpango wa kusomesha watu wetu wawe makocha bora, isomeshe wataalamu wetu na mambo ya utawala katika michezo, itujengee football academies za kisawasawa kama za nchi za wenzetu, alafu tuone kama Simba, Azam na Yanga watahangaika kuwasaka kina Molinga na Yakubu, tukizalisha wachezaji wa uhakika toka kwetu. Kwa nini tumtafute Clatous Chama? Kwa nini Azam wawe na kipa mwenye mikono 100 kama Abarola? Mbona Simba inaye Jonas Mkude na haihangaiki kumsaka mbadala wake? Cha ajabu, Simba na Azam ndio timu zenye vikosi imara vya vijana na asilimia kubwa ya wachezaji wanaocheza katika vilabu vingi vya ligi kuu wamezaliwa pale. Wao na Yanga wanafikiria kushindana na wakubwa wenzao huko. Unafikiria kumfunga Esperance na Masatu Magesa? Aha, mzee wangu Mwakyembe, tuonee huruma kidogo, tunashindwa kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais kuleta kikombe cha Afrika. Tutakuwa kama miaka ile raundi ya awali two out. Hiyo ameitoa tarehe 27 mwezi wa 4 2020. Ni mambo makubwa sana. Ameandika ukweli mtupu Haji Sunday Manara. Nitasoma komenti mbili au tatu kutokea Facebook, wamemsapoti vipi Manara au wamempinga vipi Manara. Shaweshi Samuel anasema watafute wataalamu wa mpira na sio kuchukua mawazo ya mashabiki wa mpira ili kusudi waweze kutambua na kufahamu nini chanzo cha timu zetu kushindwa kufanya vizuri na sio kuja na mpango wa kupunguza idadi ya wachezaji. NB, shirikisho letu Wakati mwingine huwa linachangia kwa kiasi fulani timu ya taifa kupatikana mbovu. Mfano, unakuta kuna wachezaji wazuri Serengeti Boys, lakini TFF inashindwa kuwasimamia wanapokuwa wamefikisha umri wa kutoka kwenye academy na kupelekea kuua viwango vyao mapema na kupelekea taifa kuvuna wachezaji wasiokizi viwango. Lakini nikitazama komenti nyingine hii hapa ya Joeli Lutiga Jejara anasema shida kubwa ni siasa na sera mbovu za chama chetu tawala kwenye sekta ya michezo. Nadhani waziri hajui maana ya mchezo ni ajira kwa vijana na hajui ni kwa nini Simba ilifika robo fainali. Mi nadhani anataka atuletee mambo ya miaka 70 michezo ya riadha ya ridhaa bila kupepesa macho hapa. Huyu jamaa lengo lake ni ovu, ni bora atumbuliwe tu mapema. Walishaua michezo mashuleni, basi watuache sisi na akina Kagere na Chama wetu tuendelee kunufaika na wachezaji wa kigeni. Kwanza napendekeza wawe 15 kabisa. Ni maoni ya Joel Lutinga Jeyara kutokea Facebook na sio maoni yangu. Lakini komenti ya kwake Mjuni Gosbet anasema mi huyu waziri haisee, hapana, ngoja niache kidogo. Lakini mwingine anaitwa Januari Humba anasema maneno kuntu leo Manara mwingine kabisa, dhambi tunayoiendea ya ubaguzi michezoni hakika ugharimu pakubwa. Ninachojua mimi, uwepo wa wachezaji wa nje unaleta changamoto kwa wachezaji wetu wa ndani, pia kuwapatia uzoefu na mbinu mbalimbali za michezo wa mpira. Swaumu yako leo Manara umeitendea haki kabisa, umeongea ukweli mtupu bila uoga, bila kupepesa macho. Wewe ni zaidi ya msemaji wa Simba, wewe ni mteteaji na mpambaniaji maendeleo ya soka la Tanzania. Nimeamini ile ziara yako Ulaya hukuenda kutalii, kuna kitu umerudi nacho. Tatizo mawaziri wetu hawa sekta muhimu kama hizi hawaendi hata Misri kujifunza wenzao wanafanyeje ili wafanikiwe. Big up sana Manara, mialiko ya iftari imekatazwa, ungekuja home nikupe ofa. Jokes. Of course yalikuwa ni maneno ya Ngidi Idi. Wacha nimalizie na komenti ya kwake Hamadi Hongo, anasema hii ndo Tanzania, nimezaliwa juzi lakini najitahidi kusoma historia yetu, du nachoka sana, nikajua kwa vile sina haya education ndo maana nahisi hivi, kumbe hata mwenye master ndo kwanza wanatumia vyeti vyao kutuharibia mambo. Aisee, watu wametiririka barua, watu wametoa madukuduku, lakini sitoweza kuyasoma yote. Kwa kutaka kujua nini hasa watu wamekisema, pitia ukurasa wa Facebook wa Haji Sunday Manara anaotumia @HajiManara, utapata kile ambacho ameweza kukiandika. Big up, shout out kwako Manara. Je, wewe una lipi la kusema? Amefunguka makubwa, ametoa elimu ya kutosha. Hii ni part 2 nimekuletea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.